Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Yo, mambo vipi? Jina langu naitwa EYOO KENNY, ni mtayarishaji wa muziki au producer wa muziki.
Okay, nimefurahi kwanza kuwa na wewe leo Kenny kwenye interview ya Sammy Love TV. Kwanza hongera, unafanya kazi nzuri sana. Sasa hivi asilimia kubwa ya ngoma za singeli zikitoka utasikia jina la EYOO KENNY. Hii inasababishwa na nini kwanza? Watu kukuamini kiasi hiki?
Nafikiri kwanza ni utendaji kazi bora. Mimi najitahidi sana kuboresha kazi yangu kwa sababu biashara yoyote utakapoiboresha ndo utawavutia wateja. Kwa hiyo naboresha sana kazi yangu ili kupata wateja wapya na siku zote kuendelea kudumu katika biashara yangu. Lakini pia kukea msanii na uwezo wa kumkea msanii akafunguka akafanya vitu vizuri zaidi, nikamwelekeza akafanya vingi vizuri. Kwa hiyo wasanii wengi wameamini katika hilo na ndio maana biashara yangu au wasanii wengi wanaamini kupitia Kenny.
Kila kitu kinakuwa na chanzo chake. Msanii gani wa kwanza ambaye alifanikisha Kenny kuwa na hiyo trust kwa watu, yani watu kumwamini Kenny, kuhisi kwamba Kenny ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwenye singeli?
Msanii wa kwanza alikuwa ni Dulla Makabila. Yeah.
Kwenye project gani?
Kwenye project ya Waongo. Ya, wanapenda kuzuazua Waongo. Ile ndio ilikuwa kwanza kuniaminisha kipindi hicho. Goma linatoka linasikika nini na kwa daladala nikinywa daladala najisikia. Oh, pale ndo simu nyingi zikaanza kuita kwa sababu Dulla alikuwa ni msanii mkubwa pia. Kwa hiyo ikashawishi kwa wengine kuniamini.
Okay, unadhani sababu sasa zinazofanya watu waamini kwenye Kenny zaidi, kwa sababu kuna wakati mwingine unasikia ngoma imefanywa na producer mwingine lakini ndani yake lazima kuwe na Kenny. Wewe unadhani kitu gani kinafanya producers wengine wa singeli wasiaminike kama ambavyo unaaminika? Changamoto ni nini?
Na changamoto kwa wengine I don't know ni nini, lakini nahisi kwa upande wangu changamoto kubwa ni maproducer kuwaogopa wasanii. Maproducer wengi wa singeli wanaogopa wasanii. Msanii anapokuja, akija mtu kama Meja, mtu ah, huyu Meja ngoja nifanye naye tu ngoma itoke nini, mwisho wa siku Meja anahitaji kitu kizuri. Kwa hiyo yeye akija akiimba tu, wewe huna cha kumuelekeza, unamhofia, unamuogopa. Meja hawezi kufanya kitu kizuri kwa sababu Meja anataka competition kati ya producer na msanii, mbishane. Kwa mfano mimi na Meja tukikutana katika session, tunaweza tukachukua hata masaa 10 kurekodi kwa sababu mimi ni mbishi, ila yote kwa yote ni kwa ajili ya kutafuta kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani maproducer wengi nahisi labda kuogopa wasanii au kufanya ili mradi asikike, kwa sababu kuna wengine wanatamani tu wasikike, fanya kazi na Sholo ama ni Fongo, ili mradi tu asikike, lakini hujui kwamba leo hii Fongo utakapomfanyia kitu cha kawaida kesho hawezi kurudi. Kwa hiyo nafikiri ni kuogopa wasanii kwa upande wangu. Lakini
Okay, wewe ni producer wa singeli.
Yes.
Na hapa katikati kulikuwa na mchakato ambao ulikuwa ukiendelea, serikali ilikuwa inatafuta mdundo wa taifa na ulizinduliwa siku chache tu zilizopita, na kwa bahati nzuri pia moja kati ya wadau ambao walishirikishwa kwenye ile project wewe pia ulishirikishwa. Bado kuna mvutano ingawa vile wanasema kionjo cha mtozi kimetoka, lakini bado kuna huo mvutano, watu wanasema bado tunahitaji sound ya taifa, sound ya taifa, ingawa kuna vionjo vimetolewa. Watu wengi wanatoa maoni kwamba singeli inafaa kuwa sound ya taifa. Wewe ni producer wa singeli, ukisikia hizi maneno na kwa mtazamo wako wewe unasemaje?
Nafikiri inafahamika kwa singeli ni mdundo wa taifa kwa sababu kabla hawajaanza kukusanya vile vivunge vya mtozi, kuzunguka mikoa kwa mikoa, makabila kwa makabila kutafuta vile vivunge vya mtozi, waliweka wana mahitaji yao ambao wanahitaji. Kwanza utafute mziki ambao unafanya vizuri Tanzania, lakini pia umezalishwa Tanzania na unafanya vizuri Tanzania na una hit Tanzania. Na ukiangalia kweli kuna tamaduni zetu nyingi, kuna mavanga, kuna Wahehe wana ngoma zao, Wagogo, lakini wana sound nzuri, lakini haikuwahi kufika sound ambayo ikatikisa kama singeli. Kwa hiyo nafikiri singeli ni sound ambayo imetokea Tanzania, lakini pia inafanya vizuri Tanzania. Kwa hiyo kwa mujibu wa zile protocol zao kabla hawajaanza kutafuta vivunge vya mtozi, kila kitu kilikuwa kinaelekea katika singeli. Lakini nafikiri kuna katikati kuna watu labda au kuna watu hawataki singeli iwe moja kwa moja ni muziki wa taifa. Wengine wanaruhusu iwe. Na nilikaa na mzee wangu, mzee Zahiri Zaolo, aliniambia unajua Kenny, singeli inafanya vizuri sana. Hata tulipokuwa tunaenda tunakusanya vivunge vya mtozi, tulipofika Mwanza Kuna watu wakasema sasa nyie kwa nini msifanye tu singeli kama muziki wa taifa mpaka mnahangaika hivi? Ushanisoma. Kwa hiyo wanakutana na hizo comment nyingi na ukweli ambao haupingiki kwamba singeli ingekuwa muziki wa taifa, lakini nafikiri kuna kitu kipo ambacho kinafanya watu wasiweke wazi kwamba singeli ni muziki wa taifa. Lakini mimi singeli na 100% kuwa ndo mdundo ambao umezaliwa Tanzania na unafanya vizuri Tanzania, na nina imani itautangaza muziki Tanzania.
Okay, kulikuwa na mjadala kupitia social media wa aliyekuwa msemaji wa Yanga. Of course ni bado msemaji ingawa na adhabu.
Yes.
Haji Manara, Baba Levo alisema kwamba yeye anaamini singeli ndio muziki wa taifa kwa sababu umetokea Tanzania, lakini nadhani Manara akaja akamchallenge akamwambia kwamba muziki wa Tanzania sio singeli, singeli umetokea, I think alitaja Uganda, kitu kama hicho.
Wa taifa.
Uganda, Kenya, anasema ndo ulipotokea muziki ya Tanzania, akawa ametaja si Mdumange na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukawa kama kuna hizo comment, nadhani uliona.
Yeah, nimeona.
Wewe unadhani comment kama zile zinaletwa na nini? Kwa sababu kila mtu anafahamu, hata mimi mwenyewe naamini kwamba singeli ya Tanzania, lakini ukisikia kwamba mwingine anasema kwamba singeli sio ya Tanzania, inatokea nchi jirani, wewe kama producer unahangaika, unasikiza mziki kutoka maeneo tofauti tofauti, hizi comment alizotoa Haji Manara unadhani zina ukweli?
Siwezi kumzuia mtu kutoa comment katika kile kitu ambacho anakiwaza, lakini nina imani Manara ni mdogo kuliko singeli. Singeli watu tumeteseka sana, watu wameteseka sana kuipambania singeli. Kwa hiyo mtu mmoja asiye ndo mtu ambaye anaweza kaaminisha watu kwamba singeli sio muziki ambao umetokea Tanzania. Ni changamoto ambazo zinatokea, so wote wataelewa, na wenda yeye upande wake haiamini singeli au haielewi singeli, kwa sababu anasema Mdumange ni muziki wa taifa. Je, singeli ukisema singeli ukienda Kenya niambie sehemu gani ambao wanazalisha singeli, au ukienda Uganda sehemu gani ambao wanazalisha singeli. Zidi zidi sasa hivi ndio tunaona ma TikTok huko watu wa Kenya wanatu DM wengi, tunapata madili mengi Kenya. Mimi nishafanya magospel singeli mengi, au ndo wanatucheki sisi. Kwa hiyo wanaamini yenyewe sound ya singeli ni sound ambayo imezaliwa hapa Bongo na imezaliwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri kwa comment yake mimi, na ndio maana mimi sija posti kuonesha ubaya kwenye comment yake, ni mawazo yake, kwa sababu naamini Manara ni mdogo kuliko singeli. Yaani Manara hawezi akaitikisa singeli wakati kuna watu wanaishi wanapata riziki kupitia singeli. Kwa hiyo maoni yake kama anasema singeli ni ya Kenya, basi yeye na Kenya yake wakaenjoy singeli. Lakini mimi naamini singeli ni muziki uliozaliwa Tanzania.
Okay. Sasa hivi ni 2023.
Yes.
Tukipewa miaka 5 mbele, Mungu akijalia uzima na harakati zikaendelea kama zinavyoendelea sasa hivi kuhusiana na singeli, wewe unaiona wapi singeli ndani ya miaka 5 ijayo?
Mimi naiona mbali sana singeli kwa sababu mwaka mmoja kipindi kile tunafanya ngoma ya Dole Migo, wakati tunafanya ile ngoma, kuna siku nilikaa na Harmonize aliniambia, bwana mdogo wangu, unajua hii singeli inapoelekea inaweza kawa ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ni saundi pekee ambayo inatokea Tanzania. Lakini pia naamini ndani ya miaka 5 mbele kama mtakuwa mna umoja mzuri katika muziki wenu wa singeli, basi na imani watu wa singeli mtakuwa matajiri zaidi kuliko sisi watu wa Bongo Flava, kwa sababu sisi tunafanya vitu ambavyo Nigeria wanafanya, lakini leo hii singeli, mtu wa Nigeria hawezi kufanya singeli zaidi ya kuwafuata nyinyi. Kwa hiyo lazima mtatajirika kwenye muziki wa singeli, lakini tu mkiweka misingi na umoja wenu katika upande wa singeli. Kwa hiyo na mimi pia najipa moyo au naona picha ya mbele miaka 5 ya singeli inaenda kuwa kubwa zaidi, na pia tutafanikiwa zaidi, wanaofanya singeli tutatajirika kupitia muziki wetu wa singeli. Kwa hiyo singeli naiona mbali sana kwa sababu ilipoanza na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo ninavyozidi kwenda nazidi kupanda singeli. Kwa hiyo
Swala la wasanii kuperform nje ya nchi, wasanii wa singeli, wewe kwako linakupa picha gani?
chochote.
Yaani ukiona wasanii tena, si tu lazima wawe na majina makubwa, unakuta mtu kama Makaveli, mtu kama Kadilida nani wanaperform nje ya Tanzania muziki wa singeli. Wewe kama producer ambao unafanya muziki wa singeli unaiona kwenye picha gani?
Na kwanza mimi nawapongeza sana ambao wanaenda kuitangaza singeli nje ya nchi, kwa sababu anachokifanya leo Kadilida au Makaveli, mwisho wa siku akija akifuatilia mlolongo mzima utajikuta katika line na wewe upo Kenya. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanapambania muziki wetu wa singeli nje, na mimi picha yangu inaonyesha kabisa, na nikiona yale maclip wazungu wanapopagawa na singeli, yani naamini ninafanya muziki ambao Mwenyezi Mungu amenibariki au amenipa kipaji cha kufanya muziki huo, kwa sababu mimi nafanya mpaka Bongo Flava, lakini Najivunia sana kufanya singeli kuliko Bongo Flava kwa sababu singeli ni sound ya pekee sana kuwahi kutokea. Kwa hiyo mimi naona najisikia vizuri sana nikiona performance watu wanafanya Ulaya, kina DJ Traveler wanafanya mziki, tunaona maklipu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi na enjoy sana, najisikia raha sana.
Okay.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.